Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari na Waislamu wote mtakaonishuhudia pamoja na viongozi wa baraza walioko katika hafla hii, tumekutana hapa leo kama kawaida yetu tukiwa tuna jambo ambalo linahitaji msaada wenu nyinyi kama waandishi wa habari, basi tunawaita kwa ajili ya kulieleza. Hivyo leo tumekutana katika kupeana taarifa inayohusu taasisi ya maulama wa Afrika, ya wanazuoni wa Afrika, ambayo mwenyekiti wake ni mfalme wa Morocco, na kwa hapa Tanzania mimi ndiye mwenyekiti wa tawi la Tanzania, taasisi inayojulikana kwa jina la Muassasatu Muhammadin Sadis Lilulamai Al-Afariqa, yani taasisi ya Muhammad wa sita ya wanazuoni wa Afrika. Taasisi hii tangu kusajiliwa kwake hapa nchini Tanzania mwaka 2017 kwa msaada wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, imefanya mambo mengi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na Waislamu wa Tanzania wote kwa ujumla kupitia taasisi hii na kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limefanya mambo mengi. Moja katika hayo ni uzinduzi wa mafunzo ya BAKWATA yanayoitwa ya Online Academy, ambayo tumeyazungumza sana na kwa muda mrefu sana, nyinyi mnafahamu kama waandishi wa habari. Lakini jambo jingine ilikuwa ni uzinduzi wa kanzidata database ya walimu wa madrasa nchini kote, maimamu wa misikiti, mashehe kuanzia kata hadi taifa, ambayo ipo katika ofisi zetu za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na ofisi ya Mufti. Lakini pia jambo la tatu, tumefanya semina ya mashehe wa nchi nzima na mengineyo mengi sana ambayo tunayafanya kupitia taasisi hii kishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Tukiyataja moja moja itachukua muda mrefu sana wa kueleza na muda utaliwa na maelezo hayo. Kwa hiyo leo hii tumekutana kuwafahamisha matukio muhimu ambayo yatafanyika mwaka huu na kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Moja katika hayo ni kuelezea jambo ambalo limetokana na ziara yangu nchini Morocco katika jiji la Rabat. Jambo la kwanza linalotokana na ziara yangu mimi nchini Morocco iliyosababisha kurejea kwangu jana hapa. Katika ziara hii tumefanikiwa kupata nafasi za masomo ya kuwajengea uwezo na kupata ilmu iliyokuwa sahihi maimamu wetu wapatao 200. Maimamu wetu wapatao 200 ambao watakuwa wanakwenda kwa makundi. Watakwenda kwa makundi ya wanafunzi 40 40, yani maimamu 40 40 kila mwaka. Hii ni katika muda wa miaka 5. Kwa hiyo tutapata maimamu watakao kwenda kusoma katika chuo cha Takwinul Aimma wal Murshidina wal Murshidat. Hiki ni cha kuwasomesha maimamu, kuwajengea uwezo maimamu na viongozi wanaume na wanawake. Sisi tumepata nafasi hiyo kwa wanafunzi 200, kwa maana ya kwamba kila mwaka watakwenda 40. Ndani ya miaka 5 insha Allahu Taala tutakuwa tumepata watu 200. Na tumetiliana mkataba, sio jambo la kilele mama au jambo ambalo halina maelezo. Tumetiliana mkataba haswa Wa masomo hayo. Mtaona huu ni mkataba huu. Huu ni mkataba, waandishi wa habari mnatakiwa kuufahamu. Umeandikwa, hii ni protokoli, yani protokoli litifaqi bishani takwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat baina Ma'had Muhammadin as-Sadis litakwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat wa riasa far'i muassasat Muhammad as-Sadis lilulama al-afariqa bijumhuriyati Tanzania. Hii inaelezea habari ya Memorandum of Understanding ambayo tumefanya baina yetu sisi na chuo hiki cha Mahad Muhammad Sadis, chuo cha Muhammad wa sita cha kuwajengea uwezo na kuwapa ilmu maimamu ambao ni viongozi wanaume na viongozi wanawake, na usimamizi wa tawi la taasisi ya Muhammad wa sita la wanazuoni wa Afrika lililoko hapa Tanzania katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na tumetilia na saini kama mnavyoona hapa. Haya ndio mambo muhimu nyinyi kuyajua. Mtaona sehemu hii hapa, ni sehemu ya chini hapo, mtaona namna ambavyo tumetiliana saini ya huu mkataba kwamba ni jambo lililokuwa madhubuti lisilokuwa la ovyo ovyo, ni jambo ambalo ni madhubuti. Mashehe zetu, maimamu wetu tutawapeleka kule kwenda kusoma. Na nimelilia sana mimi jambo hili kwa sababu nilikuwa nawaona watu wa nchi za magharibi wao ndio wamejaa kule katika chuo hiki, lakini sisi huko Afrika Mashariki hakuna hata mtu mmoja. Mimi nina tabia nikienda mahali huwa nafanya utafiti. Baadaye tulipoomba kwamba na sisi tujaliwe kupata jambo hili, na kwa bahati halitolewi na mtu yoyote, linatolewa na mfalme mwenyewe. Kwa hiyo mfalme ndiye aliyesema kwamba Tanzania wapate mufti aje achukue hizo nafasi kwa ajili ya maimamu wake na mashehe zake waje wajengewe uwezo. Kwa hiyo tumepata kama mlivyoona hapa. Upande wa kulia ni mudir Mahad Muhammad Sadis litakwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat, aitwa Abdussalam al-Azhari. Abdussalam al-Azhari huyu ndio mkuu wa chuo. Na hapa utaona nimetia mimi saini kama rais far'i muassasa Muhammad Sadis lilulama al-afariqa bijumhuriyati Tanzania wa mufti jumhuriyati Tanzania al-ittihadiyya Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana, kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo ni jambo la kisawasawa, sio jambo la kuwabaisha. Na kwa ajili hiyo sasa kutakuwa na utaratibu ambao utasimamiwa hapa, namna ya kuwakusanya hao maimamu wenye sifa za kwenda kusoma katika chuo hicho. Na mashekhe zetu wako hapa hapa, na Sheikh Musa Hemed bin Juma hapa, na Sheikh Chizenga hapa, na Sheikh Ali Ngeruko. Tunao wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Ali Mkogore, tunaye Sheikh Jongo Hamid Masudi na wengine wakina Sheikh Isa na wengine vijana wetu ambao wataingia katika taratibu za kushirikiana na wanawazuoni na wataalamu watakaokuja tangu tarehe 29 mwezi huu watakuja hapa nchini, na tarehe 3 na tarehe 2 na 3, tarehe 2 na 3 ndio kutakuwa na huo mukabala, kutakuwa na hiyo interview ambayo watafanyiwa maimamu zetu, na sharti litazungumzwa kipindi hicho, lakini kwa ufupi ni kuwa na uwezo wa angalau kidogo tu wa kujua lugha ya Kiarabu, kuwa na uwezo angalau kidogo wa kujua lugha ya Kiarabu. Na nyingine ni hifdhul Qur'an al-Karim, ambapo sisi tunao wataalamu zetu pale, kina Sheikh Asa, kina Sheikh Abdul Mannan, kina Sheikh Tungunya, tunao hapa, tumewaita leo pia wawepo kwa sababu watahusika katika jambo hili. Hili ni jambo lina wenyewe.
Na wenyewe tumeshawaleta wako hapo, wamesikia. Kuna mambo ya hifdhul Qur'an al-Karim kamilan, ikiwa mtu anaweza kusoma kuhifadhi msafu mzima, au ma tayassara minhu, au angalau kidogo tu alichonacho katika kuhifadhi. Na kipindi hicho akiwa kule chuoni atakuwa anaendelea yule ambaye kahifadhi kidogo kuendelea kuhifadhi zaidi. Kutakuwa na utaratibu huo, ndio inavyosema hii. Na kutakuwa na angalau mtu ajue elimu ya sheria, al-ilmamu bidharuri min al-ulumi shar'iyya, elimu ya mambo ya sheria haya ya Kiislamu, au angalau ni muhimu sana kuwa anajua. Ni katika jumla sharti ambazo ziko, na mengine ambayo yatazungumzwa siku ambayo wakina Sheikh Musa wataitaja kwa ajili ya, tutafanya mara mbili, tutafanya kama interview ya upembuzi sisi wenyewe hapa kama sisi kabla ya wale wageni hawajafika, kisha baadaye ndio tutaruhusu sasa wale wageni watakapofika tuone kwamba hawa wanastahiki kiasi gani kuingia katika hiyo. Na wale wageni mashekhe watakao kuja sio kwamba watafanya wao peke yao, watakuwa na wanazuoni wetu kama nilivyotaja hapa, watashirikiana nao katika kupembua pembua na kuwapata maimamu ambao watakwenda kusoma. Hizi ni sharti za kielimu, ashurutu alilmiya, hizi ni sharti za kielimu. Sharti za kimwili ni afya tu, kama mnavyojua mahali popote au katika jambo lolote afya ni kitu chenye kutangulizwa. Na mtu manake awe na afya nzuri, hana maradhi yale ambayo makubwa. Sharti nyingine ni mtu kuwa hili ni jambo la huko chuoni, mtu kuwa na nidhamu, kuwa na hivi, jambo linaeleweka kwamba ukiwa katika chuo kuna sharti zake za kushikamana nazo, nazo ni kuwa na nidhamu na adabu. Haya yanaeleweka, wala sio mambo ya kueleza, maimamu wote wanayajua na sisi sote tunafahamu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo wito wangu mimi sasa kama mufti, nawaomba mashekhe, maimamu, vijana pia wenye kusoma katika madarisi mbalimbali, maahidi mbalimbali nchini, ambao wanaweza kwenda kusoma na wanaweza kuwa wakafiti katika hizi sharti ambazo zimetajwa, wajitokeze katika tarehe itakayotajwa kuja hapa kujitokeza kwa wingi ili wapate kufanyiwa upembuzi na kujiandaa kwenda kusoma. Ni aibu sana, ni aibu sana kuwa tunazo nafasi 40 kisha tunawakosa watu wenye kufiti katika nafasi 40, zikapita hivi hivi tu zikaharibika. Tunakuwa tunajengea uwezo na sifa mbaya, tupata sum'a mbaya kwa sababu tumepata nafasi ambazo ukiwaona watu wa magharibi, mpaka mimi naingia ghera jinsi walivyokuwa wana himma kubwa, alafu sisi tunapata nafasi tunakosa vijana, au tunapata nafasi vijana wapo, maimamu wapo, lakini wavivu, hawataki kwenda kusoma. Ili itakuwa jambo la ajabu sana katika nchi yetu. Hakuna nafasi muhimu kama hii. Hii ni alfursatul wahida athamina aldhahabia. Hii huwezi kuipata. Ni kitu ambacho tumekipata, tukifanyie kazi. Mashehe, maimamu huko mliko, vijana wetu walio katika madarisi mbalimbali waelewe baada ya tangazo hili kwamba wanatakiwa waje katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu ndio kazi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania hiyo, kutafuta vitu vikubwa kama hivyo kwa ajili ya maslaha ya Uislamu na Waislamu. Ndio kazi yake baraza. Baraza halitakiwi likae tu dormant, haliwezi kufanya jambo lolote, lazima liwe na harakati kama hizi. Ndio maana tunahangaika. Juzi tulikuwa Saudia, nilikwenda na Sheikh Kaporo na Sheikh Hassan Chizenga. Sidhani kama tuliwahi kupata nafasi ya kueleza, kwa sababu baada ya siku mbili mimi ndio nikaenda Morocco. Vile vile kuna neema kubwa ambayo itapatikana kubwa sana. Lakini hiyo yote katika mahangaiko ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuweka sawa baraza na kuweka sawa Waislamu kwa mtazamo wa mbele tunaokusudia. Kuna mambo mengi ambayo baraza inakusudia kuyafanya. Kwa mfano, tunatarajia kufanya mashindano ya Qur'ani ambayo fainali yake Yanazishirikisha nchi zote za Afrika, na ambayo mwaka juzi fainali hizo zilifanyika hapa nchini kwetu. Kama mnavyojua, mkurugenzi wetu wa Qur'ani sasa hivi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni Sheikh Athman Kaporo. Sheikh Athman Kaporo ndio mkurugenzi wetu anayesimamia masuala kama hayo, na anakuwa na wenzake wakina Sheikh Musa pamoja na wale tunawaita majaji, sijui tunawaita majaji au waamuzi, wale ndio wenyewe. Lakini kuna jambo ambalo tunatarajia vile vile kulifanya ni mashindano ya kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi za Mtume sallam, hii ni mashindano labda yanaweza kuwa ya mara ya kwanza. Sina kumbukumbu kama tuliwahi kufanya, sina kumbukumbu, lakini kwa haraka haraka ni kwamba hatujawahi kufanya mashindano ya hadithi. Tumefanya mashindano ya Qur'ani kwa muda mrefu sana chini ya viongozi wetu hawa ambao tumewateua watusimamie juu ya swala hilo. Sasa safari hii kutakuwa na mashindano ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya pia yatazishirikisha nchi zote ambazo ni wanachama wa taasisi hii ya Muhammad Sadis. Kwa hiyo na sisi tunatoa nafasi hiyo na mtapewa maelekezo namna ya kujiandaa kuhifadhi hadithi na kuzichambua katika kuzieleza, alafu muweze kuingia katika mashindano ya huko mwende, na kuna zawadi kubwa nzuri za kupendeza. Haya yote ni katika mambo ambayo tumejitahidi kuyafanya. Lakini vile vile kuna mashindano ya uandishi wa tafiti mbalimbali za kidini. Mashindano ya tafiti mbalimbali za kidini. Haya ni mambo ya mashehe sasa na wataalamu wanazuoni, wanaingia watu wote, vijana nani, ili mradi mtu ana ilmu ya kuweza kufanya tafiti za mambo haya mbalimbali ya kidini, ambayo haya kama mnavyojua yatawashirikisha wanazuoni mbalimbali wa kidini. Watu waelewe kwamba kuna mashindano kama haya, wanaweza kujiandaa na hilo, wajiandae. Jambo hilo ni jambo kubwa sana, maana ni jambo la kilimwengu katika ulimwengu wa Kiislamu, na sisi tunakuwa tumo tunasomeka katika ule ubao katika ulimwengu wa Kiislamu. Tanzania unaikuta imo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumechukua hili jambo kwamba hili nalichukua mimi nakwenda nalo, kwa sababu mimi sina ufukara wa mashehe. Yaani mimi Tanzania hapa kama mufti sina ufukara wa mashehe. Kuna watu wana maskini wa mashehe, maskini ya Mungu. Lakini sio sisi. Sisi alhamdulillah. Kuna mashehe nikisema njioni hapa milioni 6 7 mashehe. Kwa hiyo hatuna ufukara kiasi cha kwamba jambo hili tulikatae, tusilichukue kisa ni ule wasiwasi wangu kwamba wanazuoni niliokuwa nao kule sijui kama itawezekana. Hata jambo hili linawezekana. Kwa hiyo wanazuoni tunalitupa hilo jambo kwenu, mkae mkielewa kwamba ni jambo muhimu. Lakini pia tunatarajia insha Allah taala kufanya mashindano ya uhifadhi wa manuscript ambazo mbalimbali za masuala ya Kiislamu ambazo zitaonyesha mchango mkubwa uliofanywa na wanazuoni mbalimbali wa Afrika. Yaani wanazuoni mbalimbali wa Afrika ambao wamefanya kazi kubwa kama kina Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi ta'ala alayh, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Sheikh Hassan bin Amir Shirazi na wanazuoni mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vya namna hiyo ambavyo vimefanywa na wanazuoni wetu wa Afrika, kina Sheikh Al-Amin bin Ali rahmatullah alayh, kina Sheikh Ali Al-Habib Ali Sharif Asad Ali bin Ahmad Badawi Jamalul Layl, wanazuoni wengi humu, mpaka kina Sheikh Mzee bin Ali Komorian wamefanya kazi kubwa, kina Sheikh Abdullah Chaurembo, kina nani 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 nani, mambo yao yamekufa hayaonekani. Kwa hiyo nataka lazima tuyafufue yaonekane. Kule wenzetu wamefanya vitu hivyo, ukienda ukisoma unamwona shekhe wao kafanya kadha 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 kadha. Sisi hakuna hata shekhe mmoja tunamtaja maskini. Utafikiri hawajapita mashekhe wakubwa hapa. Kumbe kuna mashekhe wakubwa wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa. Nimekumbuka kitabu kimoja kimesomwa sana kinaitwa Swala na Maamrisho Yake, kilichotungwa na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Kimesaidia vijijini, watu wote wanajua kuswali kwa sababu ya kitabu kinachoitwa Swala na Maamrisho Yake. Nimekiona toka miaka 60 huko. Nimekiona kinasomwa sana, naona watu wengi wanakuwa navyo. Mpaka msikitizo kwa muona mtu kimeanguka kitabu, mzee kitabu chako hiki, kitabu kimeandikwa Swala na Maamrisho Yake. Sasa vitu kama hivyo. Kina Sheikh Muhammad Ayub ameandika vitabu vingi.
Vimefasiriwa vitabu vingi ambavyo vigumu kama ile min tadhakkur jirani bidhi salami mazatta dab'an jara min muqlatin bidami mpaka mwisho. Ni vitu vigumu, lakini vimefasiriwa katika lugha nyepesi ya Kiswahili yenye kueleweka. Kwa hiyo mchango mkubwa uliofanywa na mashekhe zetu wa Afrika mbalimbali, kutakuwa na mashindano ya namna hiyo. Kwa hiyo hayo mashindano pia yatazishirikisha nchi mbalimbali. Nchi mbalimbali ziko nchi kama 40 hivi ambazo ziko katika hii taasisi. Nakumbuka imebaki kama nchi 5 tu katika Afrika nzima kujiunga na hii taasisi. Kwa hiyo watu wanapeleka mashindano, lazima na sisi huku tutengeneze ushindani wa kuweza kuandika vitu vinavyowahusu mashekhe zetu. Baada ya kugusia vitu muhimu hivyo, ni washukuru kwa uzuri wa kusikiliza kwenu, lakini niwapongeze kwa kuchukua nafasi hii ya kuja kusikiliza mambo mazuri kama haya. Mwenye kutaka maelezo zaidi basi na alazimiane na ofisi yetu, atakutana na wenye kuhusika. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.